Kwenye Misa Ki kumekuwa na wasanii wengi, na kama nakumbuka before kuna watu wakawa wanasema kwamba harusi ya Hamisa hakukuwa na mastaa ambao tunawafahamu kama wakina Wema Sepetu, wakina Jacqueline Wolper, kina Posh Queen na nini, wale wadada wa mjini ambao sisi tunawafahamu vizuri na balaa lao tunalijua vizuri. Hatukuwa tumewaona kwenye hizo events za kama mahari na siku ambayo Hamisa alikuwa anaolewa. Lakini leo kwenye Superdome Masaki tumepata kumwona Wema Sepetu na amekuwa ni mmoja kati ya wadada wa kwanza kabisa kuingia kwenye event akiwa na Jacqueline Wolper, na wameshare some videos wakiwa wanajisnap wakiwa ndani na nini, wakawa wanasema kwamba tumekuwa wa kwanza kabisa kufika ukumbini, hata shughuli bado haijaanza. Hii inaonyesha namna gani ambavyo watu wako very supportive. Wasanii wa kike wamekuwa wakisapotiana, lakini yale maisha ya beef kwa wasanii wa Tanzania nadhani sasa hivi tayari wameshayatupa mkono kwa namna ambayo mi nimeona. So hiyo kwa Wema Sepetu na Jacqueline Wolper wameshare video wakiwa ndani ya ukumbi wakionyesha kile ambacho kinaendelea humo, shangwe na vibe kama lote. Lakini inaonekana ni siku ya leo itakuwa ni siku ambayo event itahudhuriwa na mastaa wengi kama tulivyoona hapo mwanzo inavyoanza, kwa sababu tumeona pia mkewe Mwijaku na mkewe pia wametayari washaingia ndani. So Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, hao ni watu wazito ambao ukiwataja inatakiwa uwataje kwa nguvu kweli kweli, na ni watu ambao wakusanye muda wao kuja kwenye event yako, inabidi uwe mzito kweli kweli. So shughuli ya leo tutaona mengi makubwa kwa sababu industry nzima imekutana pale Superdome. Wasanii wa entertainment kama nilivyokuambia, lakini pia wasanii namaanisha watu wa sport pia wako pale Superdome. So nikwambie tu kwamba leo matukio yatakuwa ni mengi. Cha msingi ni kukaa karibu na peji kuona ama kujua kile ambacho kitaenda kutokea siku ya leo. Lakini kwa taarifa tu, Wema Sepetu na Jacqueline Wolper tayari wako ndani kwenye siku ya Misa Ki pale Superdome Masaki kwa ajili ya event ya Hamisa na Aziz Ki siku ya leo kama siku ya kusherekea ndoa yao.